Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Kwa maono ya nchi hii. Mwaka jana tukuja na surprise kubwa kumtambulisha Gamondi. Mwaka huu tutakuja na surprise kubwa zaidi. Kwanza bajeti itaongezeka. Jambo la pili ambao na napenda ikitokea na mkutano huu, kama ikiwapendeza viongozi wetu waturudishie zile goli bao 7 kwa 2 ambazo tuwafunga Simba waweze kutuonesha. Na vile vile kama ikiwapendeza viongozi wetu katika mkutano huu, iwe ni sehemu ya kuwafundisha watu wengine. Kama Mazembe walikuja kujifunza katika nchi, kama Pamba walikuja kujifunza katika nchi, upande wa pili unaona wanauana, lakini wameamua kujifunza kimoyomoyoni na kimacho. Leo mmesikia, juzi mmesikia wamemtangaza kutafuta mkurugenzi wa wanachama na mashabiki, ambao kila siku na mimi nilikuwa nasema sehemu yoyote, sehemu kubwa ya sehemu ya mkutano mkuu, sehemu kubwa ya klabu ni lazima usajili wanachama na mashabiki. Wamejifunza kimya, wamejifunza rohoni, na sasa ni rasmi wametangaza kumtafuta mkurugenzi wa wanachama. Sisi tunaye na tunatamba naye. Huo ndio ukubwa wetu. Sasa leo ndio mkutano mkubwa. Upande wa pili wanauana, upande huu wanawafundisha dunia jinsi gani ya kuendesha timu, jinsi gani ya kupanga mambo yenu. Huo ndio ukubwa wa Yanga, na leo natarajia kuna surprise. ADB wametuvalisha kazi kubwa sana.
Kwamba leo ni mtu wa maono ya nchi kwenye eneo la mchezo hususani soka. Ni nini ambacho kimekuwa kigumu zaidi ukiacha cha wanachama kwa wenzenu kule wana mpasuko mkubwa? Unafikiri nini ambacho kinawagharimu zaidi?
Isike Mwenyezi Mungu na siku ya Jumapili, na kama Mkristo safi katika nchi hii, mimi ndio mtu wa kwanza kuambia wale ndugu zetu hawakufanya proper transformation, mabadiliko ya uhalisia. Mimi nilikuwa najua na nafahamu. Jana Masudi amezungumza na ndugu yetu Julia amezungumza, wote wamezungumza, hajawahi kufanya mabadiliko ya rasmi. Kule ndugu zetu muuza viberiti, yeye alikuwa anachukua ni kama tapeli tu kwa watu wengine. Jana imeanza kunika dhahiri kwa benishini hazijawekwa na hata mambo ambayo kwa nafichwa yalikuwa ni vile. Sasa ni rasmi, ndio muda mwafaka kujifunza. Kujifunza sio ujinga. Watakuja kujifunza, nimekwambia. Wameanza kujifunza kumtangaza mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Watakuja kujifunza jinsi gani ya kufanya proper transformation. Watakuja tu. Amini ninachokwambia mimi, watakuja. Hawezi kupika stage yoyote. Stage ya kwanza sisi tulifanya badilisha katiba, baadaye ikachagua mwenyekiti na rais na makamu wa rais. Phase ya tatu maana yake wanachama na mashabiki watakuja wawekezaji. Wao hawajafanya hizo phase. Unanielewa? Kwa ni lazima wataanza tu, wataanza katika point ya kwanza, wataanza tu the starting the point, wataanza tu, wataanza upya. Na serikali ni muda mwafaka kuingilia upande wa pili. Wakianza kuana manake ni wananchi wanapoteza maisha. Washaanza jana zile chokochoko. Kwa taasisi manake jeshi la polisi mwanzo kama tu wanataka kufanya mkutano wao vizuri, kama wanataka kuongoa viongozi vizuri, nendeni pale Central Police, wakae viongozi, wakae na mwekezaji, wakae na wanachama, wakubaliane. Mnamtaka mwekezaji amtake, hamtaki viongozi amtake. Lakini hizi pukushani wanazoanzisha hizi, serikali usipoingilia kati, kuna mauaji yanaenda kutokea.
Bwana, dirisha la usajili hili sasa, tunaelekea kwenye usajili sasa. Hapa kuna stories zinazungumza kwamba Jean Baleke Otos yuko Dar es Salaam na anataka kucheza klabu bingwa barani Afrika. Inaguswa Yanga hapa.
Na mara mwisho Baleke anaondoka ligi kuu kama tulifanya na wewe na isike nani? Unakumbuka eh? Nilikwambia hivi, hakuna makosa makubwa aliyofanya kama kumwacha Baleke. Alikuwa na goli 8 kipindi kile. Ndio alikuwa ni top scorer katika ligi kuu katika masteka wote. Akaondoka ameenda Libya ameyafanya, si ndio? Kama kweli anataka kucheza klabu bingwa, kuna Yanga na Azam. Akija pande wote manake Baleke ni mchezaji mzuri.
Kwa maana kwamba labda kitu cha mwisho ambacho bado unawadai viongozi, pamoja na kwamba miaka yao miwili hii kwenye uongozi na leo ni mkutano mkuu, kitu gani ambacho bado una deni nao?
Mimi viongozi wangu sina deni chochote. Yanga hajawahi kufika fainali ya kombe la shirikisho tangu kuumbwa kwake, lakini Engineer Hersi Said amefanya hiyo kazi. Yanga hajawahi kudhulumiwa robo fainali klabu bingwa barani Afrika. Mwaka huu tumedhulumiwa. Yanga hajawahi kuchukua treble domestic, vikombe vitatu mfululizo. Chini ya Engineer Hersi amechukua mara mbili mfululizo. Sio, unanielewa? Yaani mimi hao sina deni. Deni kubwa tu ni wao wenyewe tu kusimamia yale malengo yao na zile ambazo ile ambayo tunaita ni standard ambayo wamejiwekea, wasishuke hapo. Mwaka huu tumeenda klabu bingwa, tumechukua vikombe viwili, si ndio? Mwakani maana yake kuna vikombe karibia 7. Mwakani nataka tuchukue vikombe vyote. Unanielewa? Yaani vyote. Hakuna hata kimoja ambacho tutakuja kuiacha.
Kila la heri.
Shukrani.
Asante.